Amen.
Kama mama anavyosema, mimi nikiona watu na aibu sana. Lakini kabla sijaendelea kusema chochote, napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa leo kwa hapa. Shukuru pia mamangu. Kabla sijatoa testimony, kuna wimbo nataka wanipigie kwa sababu wakati nilipata fahamu ndo naamka nilikuwa namsikia mama anaimba huku ananiombea. Kwa hiyo natamani kupitia ule wimbo wa Siri ya Machozi Yangu, kila mtu chochote nitakachoongea usiniangalie mimi, angalia kile nitakachokiongea, na naomba Mungu ashughulike na wewe, sio mimi.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
For sure, Muna has gone through so much.
Najua Muna amepitia vingi.
She has seen death,
Ameona kifo,
but God has saved her.
lakini Mungu amemuokoa.
So I think she's wondering how to speak or what to give to God because of what God just did for her.
Nafikiri ambacho anapitia hapa ni anawaza ampe nini Mungu au hata aanzeje kuongea kwa yale yote ambayo amepitia.
Because of time,
Sasa kwa sababu ya muda
I can just brief you as she tries to get back to normal.
ninaweza tu nikawaeleza kwa ufupi wakati anajaribu kujikaza kurudi
Muna had a surgery just the other day.
Muna alifanyiwa upasuaji,
She wanted to have a flat stomach.
alikuwa anataka tumbo flat.
She was seeing what God has done, God can do more and more on that.
Alikuwa anaona kile ambacho Mungu amemuumba nacho anaweza akakiboresha zaidi na zaidi.
There's a doctor who is here, but because of the code and the ethics of medicine, I will not ask her to come and testify, but what I am saying and what she's about to say, it's real.
Kwa hiyo kuna daktari yuko hapa, lakini kwa sababu ya taaluma yake, hicho ninachowaambia ni kweli, akionyesha tumbo lake
If she showed you her stomach, you will wonder what is wrong with human beings.
utashangaa wanadamu wana tatizo gani.
I hope she'll allow me to send it on social media, then you can see.
Natumaini labda anaweza akaniruhusu nitume kwenye mitandao ya kijamii, labda mkaona, labda tunaweza tukaonyesha video watu wakaona.
But we will give the videos and they can see. So she went to Turkey, she removed all the fats and stuff.
Kwa hiyo akaenda Uturuki akaondoa mafuta na kila kitu.
And then there are things they never removed.
Halafu kuna vitu hawakuviondoa.
Akaanza kuoza tumbo. Tumbo likaoza, likajaa, likafika kama hii.
So she had an infection, the things in her stomach became rotten and her stomach swelled to the very much extent.
Ukiona hiyo picha, kuna vitu vyeusi ndani ambavyo hauwezi ukaelewa.
If you see that picture, you will not understand what is in her stomach
Juu ya kujaribu kurekebisha Mungu.
because of an attempt to correct God.
Young people, be thankful with what God has given you.
Vijana, hebu muwe na shukurani kwa kile ambacho Mungu amewapatia.
Hebu ridhika na kile Mungu amekupa.
You should be content with what God has given you.
Mwambie Mungu asante kwa hiyo zero pack uko nayo.
And thank God for whatever way that He has created.
Kama una six pack, mwambie Mungu asante.
If you have six packs, thank God for the six packs.
Kama una Range Rover, mwambie Mungu asante.
If you have something behind, you should also thank God.
Kama unataka fresh, mwambie Mungu asante.
If you have big boobs, you should also thank God.
Kama sisi tuliojifungua watoto kadhaa uko na cucumbers, mwambie tu Mungu asante.
If you are like us mothers who have given birth, God has blessed you with cucumbers in place of breast, thank God.
Kwa nini usiangalie hawa watoto useme asante?
Why don't you thank God when you look at your kids?
Na usahau hilo litumbo.
And forget that stomach that you have.
Usahau hayo maziwa, yaani useme tu asante.
Forget your breast, forget everything. Just thank God for what you are seeing in front of you is a blessing.
Unaona kama sisi tumeumbwa tukiwa chako chako hivi.
You see, some of us, we are created, we are dark skin.
Mshangilie aliyekufa msalabani juu yako, ukafunguliwa, ukawa kuheshimika. Hebu mshangilieni Yesu aliye hai. Mshangilie Yesu.
Namshukuru Mungu sana juu ya ibada ya leo. Kama mnavyoona ibada kumejaa watu, kuna mwamko mpya Dar es Salaam juu ya Yesu. Watu wanampenda Yesu na watu wanamtukuza Yesu. Na leo hapa wamama wanaenda kufunguliwa kiroho na kimwili. Kama unavyoona tuna zawadi, kila mama anaondoka hapa na chakula, mchele kilo 2, unga kilo 2, sukari kilo 2, maharagwe.
Oh yeah.
Tupo vizuri na waimbaji wapo, watoto wangu wa kiroho wapo, kina Muna wapo, tupo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana juu ya leo.
Nimeona mwaliko wa watu wengi pia hapa kama Muna Love pia, lakini nimemwona Nancy Sumari. Ukaribu wako na hawa watu uko vipi kiimani na kwa nini wako leo hapa?
Kuna siku nitakuja kuambia ukaribu wangu, lakini hawa ni watoto wangu, watoto wangu wa kiroho, mimi nawakuza tu. Sema tu sio mtu wa shembembwe. Kwa hiyo yani na huwa nawaongelesha huku chini kwa chini tu, lakini ni watu wangu wa karibu sana. Ya, na walea kiroho, nawasaidia wanapoteleza teleza.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.